Wameonywa kuwepo kwa ubomozi wa majumba yaliyo karibu na barabara ili kuharakisha ujenzi wa barabara kuu ya Thika kuelekea Garissa. Kwingineko, bodi ya kudhibiti dawa katika maeneo ya Garissa imefanya operesheni mjini humo ili kudhibiti biashara gushi. Elias Ombogo na habari zaidi.
Uboreshaji wa miundombinu ni baadhi ya ajenda nne kuu ya serikali ya Jubilee. Na sasa wafanyabiashara pamoja na wakazi wa Thika, kaunti ya Kiambu, wamepewa ilani kuhusu kubomolewa kwa majumba yao yaliyo karibu na barabara ili kutoa nafasi ya kuendeleza ujenzi wa barabara ya Thika Garissa kwa zaidi ya kilomita 10. Mbunge wa Thika Patrick Wainaina amewasihi wafanyakazi husika wa KeRRA kuanza kuiwekea alama majumba hayo ili kuwatahadharisha wenyeji ili waweze kuyabomoa wenyewe. Aliongezea kwamba mradi huo unalenga kupunguza msongamano wa magari mjini Thika na barabara kuu ya Thika Garissa. Mbunge huyo alikuwa pamoja na mkurugenzi wa KeRRA Jacinta Mwangi aliyeunga mkono pendekezo hilo.
Let us look at the national good. Let us look at the public good. Let us not just look at what us we want to do or what to benefit, because those are issues that are affecting all of us. When a road passes here, even your plot is going to appreciate in value.
Kwingineko, bodi ya kudhibiti dawa katika eneo la Garissa imewakamata washukiwa 20 na kufunga maduka 30 ya dawa kwa kuendeleza biashara gushi. Operesheni hiyo inawalenga matapeli wanaofanya biashara hizo mjini humo. Mkurugenzi wa ukaguzi, uangalizi na utekelezaji, Daktari Jacinta Wasike alisema kuwa washukiwa hao walitozwa faini kati ya shilingi 15,000 na shilingi 20,000.
We are working day and night to make sure that our communities, our societies, in line with the universal healthcare, live in a healthy environment.
Ya huduma za
So again, we don't expect on the other side, quacks to be part of people dealing with drugs within our counties.
Elias Ombogo, KUTV.